Mama, maisha si ndivyo yalivyo? Ndivyo yalivyo gani? Maisha ni vile jinsi unavyoyatengeneza wewe mwenyewe. Haya, kwa hiyo mwanangu, unataka kuniambia kwamba ule mkopo wote ulioniambia unaenda kukopa ndo umeishia kununua hilo pipa la kuwekea takataka au kitu gani? Labda mimi sijaelewa. Hapana mama, sio pipa la kuwekea takataka. Yaani unajua hapa mjini kila kitu ni fursa. Hakuna hata kitu kimoja ambacho unaweza ukakidharau ukadhani hakiwezi kikakutoa chochote. Hata wale wanaokota machupa barabarani na wenyewe wanapata hela wale, ujue zile chupa ukienda kuziuza ni hela ile. Ndio mambo ya mjini haya mama. Hata kama bwana, wala usinifanye mimi ndo mshamba sana. Basi kama ndio hivyo, ni bora hata ungefungua mradi, mke wako naye akawa anakusaidia kuingiza hela, ungemfungulia hata genge hapo nje, basi akawa anauza, unapata hela mbili tatu kuliko hicho ulichokifanya wewe. Mbona ukutaka ushauri? Au sio mkwe wangu? Niambie, ninavyosema ni sahihi au la?
Ni kweli kabisa mama, wala hujakosea. Ila mme wangu saa ingine mbishi sana.
Na wewe mkwe wangu, mbona uko hivyo? Mbona kama umenyong'onyea vipi? Unaumwa au?
Najisikia vibaya tu, hata sielewi sijui kwa sababu gani, najiona tu siko sawa.
Pole basi, pole jamani.
Asante. Mimi jamani, naenda kupumzika chumbani.
Sawa mkwe wangu, nenda tu. Sawa mke wangu, basi kama unajisikia vibaya, nenda tu ukapumzike chumbani. Halafu tutaangalia namna ya kukusaidia baadaye.
Ni sawa, acha niende tu.
Kwa hiyo ndio hivyo mama. Yaani mimi nilivyokuwa nimeamua ilikuwa sawa sawa. Sema tu wewe ulikuwa unanitafsiri vingine tofauti. Hivi nilivyokueleza si ushanielewa mama? Ah, ni sawa, ni sawa tu ulivyoamua, wala hujakosea. Ila tu mara nyingine, wakati mwingine huo unaomba ushauri, ushauriane na watu, labda unaweza ukapata mawazo mazuri zaidi. Sawa sawa mama. Mama, imepita muda kidogo tangu mke wangu aende kujipumzisha chumbani. Naomba ngoja niende nikamwangalie ili nijue ana tatizo gani, ili tuangalie namna ambavyo tunaweza tukamsaidia kama itakuwa ni tatizo kubwa sana. Maana si vizuri tukimwacha hivi hivi, hata yeye anaweza akatafsiri kama vile hatumjali. Kwa hiyo naenda mama. Sawa tu mwanangu, nenda.
Basi aliondoka akaenda chumbani kumfuata mke wake, na wakakaa muda mrefu sana huko. Baada ya kukaa kwa muda kitambo, alitoka akarudi tena sebuleni ili kuongea na mama yake. Lakini zipu ya suruali yake ilikuwa iko wazi bila yeye kutambua. Yeye hakufahamu. Akafika kwa mama yake, mazungumzo yao yakawa hivyo.
Haya mwanangu, mke wako anaendeleaje? Ah, anaendelea vizuri sana mama. Sasa hivi yuko sawa tu. Na nimempa panado. Aha, ni sawa. Lakini mwanangu, siku nyingine ukishatoa panado ukumbuke na kufunga famasi. Aha, sawa mama.